Obinna once said that you guys, you should stop jumping into conclusions kwa kila kitu before hata muone mwisho wa kitu. So guys, welcome back again to Cyntah's Corner. How are you guys faring on? As for me, I'm okay, I'm doing fantastic. And karibuni tena kwa video ingine hapa kwa Cyntah's Corner. If you're new here, please like this video in the comment section, say something about the video because najua huwezi kosa kitu ya kusema. Also remember to subscribe and turn on the notification bell so that anytime we get to post, YouTube will notify you. If you are a returning subscriber, thank you so so much for the support. And also if you're a new subscriber, welcome, feel at home. This is our positivity and good vibes. So guys, let me take you back. You know, sometimes inabidi tu, yani ni have kuwarudisha back ndo sasa tuweze kujua from there. So you remember ile time Obinna weekly show ilipoziwa and all that. So kusimama simama kidogo, yeah, ikakaa sana, by the way, ili take time before na Obinna rudi tena. But already you all know the reason as to why I terminate the weekly show. I don't want to go back there. And so after that, ile time ilisemekana that Obinna amekuja amechange everything. Weekly show si weekly show tena. Sahi ni Zabe, ameleta new character pale. Pale kulikuwa na Pamela, kulikuja pia Kartelo. So a lot was happening during that time, and a lot of people were really, really confused. A lot of people were very confused, were very disappointed by Obinna. And so guys, nakumbuka the first day ya Obinna na Kartelo kukua pale kwa show, kupiga show yao ya kwanza pale kwa Zabe show. We, a lot was happening. A lot of people were like, yo, Obinna, this is the biggest mistake umefanya. Why replace Dem Wa Facebook na Kartelo? Mbona utoe Dem Wa Facebook? Na tulikuwa tushamzoea, tulikuwa tunapenda vibes zake. Mbona ulete Kartelo? But guys, what you didn't understand about Obinna's platforms, kitu ya kwanza ni ya inaitangwaje, kutengeneza talanta. And akiwa pale akiona mtu ako pale nje and aone huyu mtu anaweza fanya kitu mzuri, anamchukua, anamleta kwa show, anamshikilia na make sure by the time anamwachilia ama by the time wana part ways, ni mtu ako na fan base, ni mtu ako na brand yake, anaweza jisimamia and all that. That is the same thing that happened with Dem Wa Facebook. Obinna saw potential in this girl. That's why he decided to kumchukua na kumleta pale. Then waka come up with na hii show inaitwa weekly show, cause aliona Dem Wa Facebook ako na a lot and haezi express kwa hizo channels zingine, so they had to come up with this a new show by the name Weekly Show ambayo watu walipenda sana, the vibes and all that. As for me, nilikuwa napenda, si uongo, na zilikuwa zina trend kila siku kila siku. Anytime wanafanya tu weekly show, lazima hiyo video ita trend, liwe liwalo, lazima inge trend. So guys, sasa ninataka niwarudishe sasa kwa the main point. So hiyo time watu walikuwa wanasema that Obinna amefanya makosa kubwa sana kuleta Kartelo kwa show. Wengi wanasema, oh, Kartelo hakuna kitu anajua, Kartelo hata haendi mbali. But pia kuna wale watu ambao walikuwa wanajua Kartelo before. Unajua kuna watu walijulia Kartelo kwa Obinna show na kuna wale watu mafans wa kitambo wake. So they were there and they were like, yo, I know this guy. Obinna amefanya vizuri kuleta Kartelo kwa show. And yo, right now guys, as we are shooting this video, as I am talking to you, Kartelo is far, far away right now. Kartelo is growing, and in the next, let's say at the end of this year, Kartelo atachange kabisa. The same words that Obinna used ile time alikuanga na Dem Wa Facebook akisema that ati it was last year when Obinna said that Dem Wa Facebook at the end of the year hatakuwa the same again. She will be a different person in terms of growth and everything. But that is what happened. Sahi, you can see her, she's a queen of advert. Jamani, she's the queen of adverts. Jamani, kung'oa ni nini shida? She's the queen of adverts. Wewe mwenye unani tajataja sikujui na chakula sukari, sijui shida ni gani. So hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu, hiyo line ambayo Dem Wa Facebook alipitia ndio Kartelo anakuja kupitia. Obinna ameshika a lot of people mikono through his platforms, and especially platforms za Obinna zinakuanga tu za ku mentor people, kuwa mold, kukuwa better, better people in future, at least wajenge nini brands zao, platforms yao pale wajijenge. Kuja pale ni kama anawa market for free, you see. Wanafanya kazi na bado anawa market. And Obinna deserves flowers, yeah. He's doing an amazing job. Dem Wa Facebook sahi ni matunda ya Obinna. Ni matunda ambayo imetoka kwa Obinna. Na bado I think saa hiyo kitu ya ati oh Kartelo alifanya iliishanga kitambo. Vile watu wali realize kumbe Obinna anachukua Kartelo amshikilie kama Dem Wa Facebook, walitulianga, walifunga midomo. Na hiyo ni kitu guys mnafaa ku understand. Hata after Kartelo, Obinna said bado after Kartelo kutakuwa na another Kartelo, kutakuwa na another Dem Wa Facebook. Of course, atakipona akiona mtu out there ako na talent and anahitaji tu ile support kidogo ajisimamie, Obinna will do that. Platforms zake tu ni za kubuild, is it kubuild talents ama yani kushikilia mtu tu hivyo. So right now as we speak, Kartelo is doing an amazing job. Kartelo anakuja kuwa the best. Yeah, so far so good. Zabe Show dope. Zabe Show ya Obinna na Kartelo dope. Na si ati Obinna akileta mtu pale anachukuanga tu mtu mwenye ameona. Hapana, anakuanga amechunguza, anaona huyu mtu hata akimchukua akiingia tu pale ni kugonga tu, wakigonga wakiendanga, hakunanga kukuja kustruggle. Yes. So guys, let me know what you think down in the comment section. Do you think that at the end of this year Kartelo will be a different person or he will be the same same Kartelo? Let me know. Share, subscribe, and let's meet. Bye.